Tumebakisha tuweze kujua kwamba tunaangalia hali yao.
Wakenya wamehimizwa kununua simu za kisasa za kulipia kidogo kidogo, hasa wakati huu shughuli nyingi zinafanywa mtandaoni, ikiwemo utoaji wa huduma nyingi za serikali, masomo na hata biashara. Imebainika kuwa takriban Wakenya milioni 20 wangali wanatumia simu za zamani almaarufu kabambe, sana sana kwa sababu zile za kisasa ni ghali mno. Kampuni mbalimbali za simu sasa zimeshirikiana kuwauzia Wakenya simu hizi kwa mkopo, wakitakiwa tu kulipa kati ya shilingi 30 na shilingi 50 kila siku kwa muda fulani ili wazimiliki. Haya yanajiri wakati serikali pia
We have over 21 million Kenyans who are using 2G phones. These are just feature phones like the Kabambes that you know and the rest. And our goal, or basically our vision, is to move all these customers from the 2G to the 4G devices and the 5G devices. And over the past year, statistics will also tell you that Kenyans have dumped over 800,000 devices, that is 2G devices, to 4G devices.
We help you get this device and then pay in bits. For a common mama mboga outside there who is selling mboga at the end of the day and maybe making a shilling outside there, we are able to give you a phone whereby you are able to pay at least even 35 bob in a day. You can even do 55 bob depending on the brand you want.
We are not just in Nairobi, we are across Kenya. So we have around 52 shops in Kenya, except from the northern parts of Kenya, but we are all over around Kenya.
Katibu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Juma Mukhwana.